Hamjambo, wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Ni kwa mara ngine tena, ndugu msikilizaji wetu wa Radio Vatikani, ninakukaribisha kusikiliza yanayojiri ndani ya viunga hivi. Kwanza ni muhtasari wake. Jumatatu Septemba 19, Papa Francisco alikutana katika jumba la kitume na maaskofu waliowekwa wakfu wa kiaskofu miaka ya mwisho karibia 200 ambao walishiriki hatua ya pili ya kozi ya mafunzo katika taasisi ya kipapa ya Regina Apostolorum iliyoandaliwa na Baraza la Kipapa la Maaskofu na Makanisa ya Mashariki. Hakuna hofu ya kupyaisha michakato ya mafunzo ikiwa lengo ni kijiji cha elimu ambacho kinahamasisha maadili ya heshima, mazungumzo na mshikamano. Huo ndio ujumbe mkuu wa hotuba ya katibu wa Vatikani katika Umoja wa Mataifa kuhusu mkutano wa kubadilisha elimu, kwa kurejea maneno ya Baba Mtakatifu Francisco yasemayo, elimu ni njia mojawapo ya ufanisi zaidi ya kufanya ulimwengu wetu na historia yetu zaidi ya kibinadamu. Kardinali aliyetumwa na Papa Francisco kwa mara ya nne nchini Ukraine alisali mbele ya kaburi la halaiki ya watu. Katika mgogoro ambao haujawahi kusikika, kardinali aliona jinsi gani watu wanachimba kwa uangalifu ili kuweza kutoa miili na kuizika kwa heshima. Hivi karibuni kardinali alinusulika kwenye mlipuko wa silaha wakati yeye na wenzake wanatoa msaada kwa watu. Katika video mpya yenye mchango wa Papa kama sehemu ya kampeni ya mawasiliano inayohamasishwa na kitengo cha wahamiaji na wakimbizi cha Baraza la Kipapa la Kuhamasisha Maendeleo Fungamani ya Binadamu katika matazamio ya siku ya 108 ya wahamiaji na wakimbizi duniani, Papa Francisco anasisitiza kuwa vijana lazima wawe wahusika wakuu wa siku zijazo. Habari zina nyingine utapata kuzisikiliza tulizokuandalia na Padre Richard Mjigwa. Ni Angella Rwezaula anakukaribisha. Ulikuwa ni mkutano wa kawaida, wote kukaa katika mduara ambao ulijikita katika shuhuda, ushauri na kutia moyo wa kuhudumia maskini zaidi. Katika siku zilizofuata za kujifunza jinsi ya kuwa maaskofu, changamoto gani za kukabiliana nazo na ni mada gani za kupeleka mbele, maaskofu wapya wapatao 200 walioshiriki katika kozi ya malezi iliyoandaliwa na Baraza la Kipapa la Maaskofu na kwa Makanisa ya Mashariki, ambao walipokelewa tarehe 19 Septemba na Baba Mtakatifu Francisco katika ukumbi wa Clementina mjini Vatikani. Mkutano huo ambao Kardinali Marc Ouellet, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Maaskofu, alikuwapo, ulihifadhiwa ili kuruhusu mazungumzo huru kati ya Papa Francisco na maaskofu, wengi wao kutoka Amerika ya Kusini. Katika muktadha huo, wale walioshiriki katika hatua ya pili ya kozi iliyofanyika tangu tarehe 12 hadi 19 Septemba katika taasisi ya Ateneo ya Regina Apostolorum jijini Roma. Hatua ya kwanza iliyofunguliwa na misa iliyoadhimishwa na katibu wa Vatikani Kardinali Pietro Parolin ilifanyika kuanzia tarehe 1 hadi 8 Septemba iliyopita. Mgawanyiko uliundwa kwa idadi kubwa ya washiriki kutokana na vikwazo vya Uviko. Papa Francisco alikuwa amepokea washiriki katika kozi hiyo ya utamaduni ulioanza mnamo mwaka 2000 chini ya upapa wa Yohane Paulo wa Pili na kuendelea kufanyika kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu mada ilikuwa ni kutangaza Injili katika mabadiliko ya zama na baada ya janga la Uviko, huduma ya askofu. Kwa maana hiyo, katika muktadha huu hapakuwepo na hotuba iliyoandikwa, lakini yalikuwa ni mazungumzo ya faragha, kwani askofu msaidizi wa Mtakatifu Paulo Angelo Ademir Mezzari aliripoti katika ofisi ya uhariri kwa lugha ya Kireno. Kwa upande wake alisema Baba Mtakatifu aliwakaribisha wale waliohudhuria kwa ujumbe, yaani bila kusahau ukaribu na maskini, akifahamu kwamba kila kitu kimeunganishwa na kila kitu kinahitaji huduma katika sayari hii. Kisha alitaka kuwasikiliza wageni wake moja kwa moja, historia zao, maoni yao na maombi yao. Muktadha huo ulidumu kama saa 1:30 hivi. Mpango huo ulirudiwa tena katika mazingira ya kisinodi kama ilivyotangazwa na askofu wa Brazil Maurice da Silva Jardim. Kwa mjibu wake, alisema kukaa kisinodi ndio ilikuwa hali ya juma la kazi katika taasisi ya Regina Apostolorum, ambapo kwa nuru ya uadilifu wa Papa Francisco wasemaji waliweka mada katikati na kutoa nafasi Katika mkutano kujieleza na kuibua maswali na matatizo madhubuti ya kisiasa na kiafya, maadili na masuala ya kijamii duniani kote. Kwa maana hiyo, maaskofu wapya 19 wa Brazil waliweza kuwafahamisha washiriki wa kozi hiyo na Papa hata matatizo makubwa ambayo yanaharibu uso wa Amazonia kama vile uchimbaji madini, unyonyaji na ukataji miti ovyo. Vilevile, kama ilivyoripotiwa kwa wenzao katika ofisi ya uhariri wa lugha ya Kihispania na msimamizi wa kitume wa Venezuela, maaskofu walipata fursa ya kushiriki uzoefu wao wa kazi ya kimisionari na Papa, hivyo kumpa Baba Mtakatifu Francisco mwanzo wa tafakari yake. Kwa upande wa Baba Mtakatifu, alisisitizia umuhimu wa maombi katika huduma ya kiaskofu, kwa sababu askofu asipoomba anamwacha Mungu na ananyauka. Pia alisema Papa alitaka umoja zaidi kati ya maaskofu kama ndugu katika uaskofu na ukaribu sana na mapadre, washiriki wote na jumuiya za parokia, na hasa kuwa waangalifu kwa mahitaji yao. Miongoni mwa mapendekezo hayo yapo pia ya kujiepusha na mbwembwe za kimbelembele na kujirejea binafsi katika kugeuza imani ambayo ni tofauti na uinjishaji unaopaswa kufanywa kwa mtindo wa Yesu. Elimu itatusaidia kuondokana na migawanyiko mingi iliyopo katika jamii zetu, kujenga jumuiya imara na thabiti zaidi kulingana na maadili ya udugu wa kibinadamu na mshikamano wa pande zote. Ndiyo mawazo yaliyotolewa na Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Vatikani, katika hotuba yake tarehe 19 Septemba 2022 huko New York, Marekani, katika mkutano wa kubadilisha elimu ulioandaliwa mwanzoni mwa juma la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Kardinali Parolin katika hotuba yake alisisitiza kwamba Papa Francisco alizungumza wazi wazi umuhimu wa kuanza mchakato wa mabadiliko bila woga na wa kutazama siku zijazo kwa matumaini, akiwaalika kila mtu kuanzia vijana, walimu, viongozi wa kisiasa na asasi za kiraia kuwa wahusika wakuu wa muungano huu wa kujitolea wao wenyewe kwa kiwango cha binafsi na kijamii, ili kukuza pamoja ndoto ya utu katika mshikamano, kuitikia matarajio ya binadamu na mpango wa Mungu. Akiendelea alisema kuzuka kwa janga la Uviko 19 na sasa vita nchini Ukraine, na bila kusahau migogoro mingine mingi iliyotokea katika maeneo mbalimbali ya dunia hufanya hitaji la mkataba wa elimu wa kimataifa kuwa wa dharura zaidi. Na alizungumzia juu ya hitaji la kuunda kijiji cha elimu ambamo watu wote kulingana na majukumu yao wanashiriki kazi ya kuunda mtandao wa uhusiano wazi na wa kibinadamu. Zaidi alikumbuka methali ya Kiafrika inayosema kwamba inahitaji kijiji kizima kumsomesha mtoto, na kwa maana hiyo alisisitiza lazima tuunde kijiji kama hicho kabla ya kuelimisha na kuelezea kwamba kwanza tunahitaji kuondoa msingi wa ubaguzi na kuruhusu udugu kustawi. Akisukumwa na imani kuwa kwa kupitia elimu tunaweza kupambania ulimwengu bora, alikumbusha Kardinali Parolin kwamba miezi michache baada ya kuzuka kwa janga la Uviko 19, Papa Francisco alizindua mkataba wa ulimwengu wa elimu, akisisitiza katika ujumbe wake wa tarehe 15 Oktoba 2020 kwamba elimu ni mojawapo ya njia bora zaidi za kufanya ulimwengu wetu na historia yetu kuwa ya kibinadamu zaidi. Kwa hivyo, wazo la kuhusisha watendaji na wadau wengi wa kimataifa, katibu wa Vatikani alisisitiza jinsi mchakato wa utekelezaji wa mkataba huo wa kimataifa wa elimu umeibua mipango mingi mipya katika ngazi ya bara na mahalia. Kwa maana hiyo, Vatikani, kwa maneno ya Kardinali Parolin, alimshukuru katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa kuitisha mkutano huo juu ya suala muhimu kama hilo, na kardinali pia akakazia juu ya umuhimu wa kujenga upya muungano dhaifu wa elimu kwa kutambulisha vizazi vipya maadili ya heshima, mazungumzo na mshikamano kupitia uwekezaji wa rasilimali bora zinazopatikana katika elimu bora. Akiwa na mawazo ya ujumbe uliotumwa na Papa Francisco wakati wa uzinduzi wa mkataba wa kimataifa wa elimu 2022 tarehe 12 Septemba iliyopita, Kardinali Parolin aliwaalika wale wote wanaofanya kazi katika nyanja ya elimu kuongozwa na kile alichokifafanua kuwa nguzo nne. Kwanza, kanuni msingi wa kujijua binafsi, ikifuatiwa kwa karibu na kumjua jirani yako, ambayo inatuhimiza kukumbuka nyingine, hasa ya wale walio katika mazingira magumu. Kanuni ya tatu ni kujua uumbaji ambao hututia moyo ili kutunza nyumba yetu ya pamoja. Mwisho lakini sio kidogo, ni kanuni ya kujua yaliyopita ambayo inathibitisha mwelekeo wa asili ya mwanadamu kuelekea usio na mwisho ili kupanua upeo na uwezo wa kugundua siri kuu ya maisha.
Kardinali Parolin alieleza kwamba ni mvutano huo kuelekea hatima na wito wa ubinadamu ambao unaipa elimu maana yake ya ndani zaidi na kuwashawishi vijana juu ya thamani yake. Ni mtazamo kamili wa elimu ambao unahitaji kujitoa maalumu. Kwa maana hiyo, Kardinali Parolin alikumbusha mwaliko wa Papa Francisco kwa washiriki wa elimu duniani kote kupitia mipango na mitaala yao, kwa kuwaelekeza wajikite katika njia saba maalumu. Awali ya yote, kumfanya mwanadamu katika thamani na heshima yake kuwa kitovu cha kila juhudi za elimu rasmi na zisizo rasmi, kusikiliza sauti za watoto na vijana ambao tunawapitishia maadili na maarifa ili kujenga pamoja mstakabali wa haki, amani na maisha yenye heshima kwa kila mtu, kuhimiza ushiriki kamili wa wasichana na wanawake vijana katika elimu, kuona familia kama mahali pa kwanza na muhimu pa malezi, kuelimisha na kuelimishwa kwa hitaji la ukarimu na hasa kwa uwazi katika hali zilizo hatarini zaidi, kutafuta njia mpya ya kuelewa uchumi, siasa, ukuaji na maendeleo ambazo ziko katika huduma ya mwanadamu na familia ya mwanadamu katika muktadha wa ikolojia fungamani, kulinda na kukuza nyumba yetu ya kawaida ya pamoja, kuilinda kutokana na unyonyaji wa rasilimali zake kwa mjibu wa kanuni za ugawaji sawa, mshikamano na uchumi wa mzunguko. Kusudi kuu la kuifanya elimu kuwa muhimu kabisa kushinda tofauti kati ya nyanja zake za utambuzi, kihemko na maadili. Kwa kuhitimisha, kardinali pia alikumbusha kwamba Kanisa Katoliki ambalo tangu asili yake limesindikizwa na uinjilishaji na uenezaji maarifa, utamaduni na sayansi kwa njia ya monasteri kama kitovu cha utamaduni, kupitia shule nyingi zinazohusiana na makanisa mahalia pamoja na msingi wa vyuo vikuu vya kwanza vya nchi za Magharibi. Dunia inaendelea kujihusisha kuwa mstari wa mbele katika elimu na karibu shule 220,000 na vyuo vikuu 1365 vilivyoenea katika mabara yote, ambapo zaidi ya wanafunzi milioni 70, wengi wao wasio wa Katoliki na wasio wa Kristo, wanapata elimu bora. Kardinali Konrad, mwenyekiti wa huduma ya kipapa, katika safari yake ya nne nchini Ukraini, ameelezea kuwa hakuna maneno ya kusema na wala kufafanua kwa maana ya siku ambayo ilikuwa ngumu sana na ambayo ilimwacha moyo wake kuwa mzito, na ni sala tu ambayo inaweza kulainisha moyo huo. Akiwa Kharkiv, mahali alipofika usiku wa asubuhi yake, aliweza kuwa na askofu wa jimbo la Kharkiv Zaporizhzhia huko Izium, eneo ambalo limeachwa hivi karibuni na Warusi na mahali ambapo wamekuta miili ya watu karibia 500 imefunikwa kwenye shimo la halaiki. Amesimulia kwamba waliweza kuadhimisha na kuwaona wanaume vijana, hasa polisi, wazima moto na wanajeshi, wakiwa na mavazi meupe wanachimba na kutoa ndani ya kaburi la halaiki miili ya maskini wa Ukraini waliouawa bila huruma, wengine labda miezi 3 hadi 4 iliyopita na wengine hivi karibuni. Hapa ni kubaki na mshangao tu wa kuogofya. Ninajua kuna vita na vita havina huruma, kuna hata vifo. Kwa hakika kuna wingi namna hii katika eneo. Ni jambo gumu la kusimulia. Kuondoa miili kwa ukimya, kwa ushiriki wa hisia kali na kugusa. Kardinali aliangalia na kuona wale walioitwa kwa kazi chungu ya huruma ya kila mtu na kusema kwamba kuna jambo moja ambalo lilinigusa sana. Vijana hawa wa Ukraini walikuwa wakitoa miili hiyo kwa namna nadhifu ya kimya kimya kabisa. Ilionekana kama wanaadhimisha na hakuna aliyezungumza, lakini kulikuwa na polisi wengi na askari karibia watu wasiopungua 200, wote kwa ukimya, kwa heshima ya ajabu, kwa fumbo la kifo. Kulikuwa na mengi ya kujifunza kutoka kwa vijana hawa. Ilikuwa ni wakati wa kugusa moyo sana kuona jinsi miili hiyo ilivyobebwa. Ilionekana kuwa walikuwa wakifanya hivyo kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya wazazi wao, watoto wao na ndugu zao. Askofu na mimi tulitembea kati yao. Niliongoza rozari ya huruma bila kusita na tulibaki hapo kwa masaa 3. Sikuweza kufanya kitu kingine chochote zaidi ya kusali. Ilikuwa kama maadhimisho ya huruma, ishara ya bure kabisa ya kutoa. Hii ndiyo imebaki kwangu, na sasa ninarudi Kharkiv. Maneno ya maandiko matakatifu yalikuja akilini kwamba uovu lazima ushindwe na wema kila wakati ushinde. Uhakika ambao kweli upo kwenye majeraha ya vita hivi, alisema kardinali. Ikumbukwe siku 3 zilizopita kardinali huyo wa Poland alilengwa risasi, lakini hawakudhurika wakati wakipeleka msaada Zaporizhzhia pamoja na maaskofu wengine wawili, mmoja Mkatoliki na mmoja wa Kiprotestanti, na akafuatiwa na wakifuatana na wanajeshi wa Ukraini. Wakati ujao unaanza leo hii, unaanza na sisi. Hatuwezi kuacha jukumu la maamuzi kwa vizazi vijavyo. Huu ndio ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika video ya kampeni ya mawasiliano inayohamasishwa na kitengo cha wahamiaji na wakimbizi cha Baraza la Kipapa la Maendeleo Fungamani ya Binadamu, kwa kuzingatia maadhimisho ya siku ya 108 ya wahamiaji na wakimbizi duniani itakayoadhimishwa Dominika tarehe 25 Septemba na kujikita katika mada isemayo baadaye na wahamiaji na wakimbizi. Papa anauliza ni maamuzi gani yanapaswa kuchukuliwa mara moja na kujibu kuwa kuna baadhi ya shuhuda zinazosisitiza haja ya kusindikiza vijana katika njia ya kuelekea kwenye ufumbuzi endelevu. Yanayoambatana na maneno ya Papa Francisco ni shuhuda za mabalozi wawili vijana wa Talita Kum wanajishughulisha na mapambano dhidi ya biashara haramu ya binadamu. Wavulana hao wawili wanaelezea jambo hilo huko barani Asia na jinsi wanavyofanya kazi ili kuwasaidia wale wanaohitaji, hivyo kujitoa kujenga maisha bora ya baadaye. Katibu msaidizi wa Vatikani Askofu Mkuu Edgar Pena Parra amekwenda huko Timor Leste kwa ajili ya uzinduzi wa makao ya ubalozi wa kitume wa Vatikani katika mji mkuu Dili. Akiwa katika ziara hiyo hadi tarehe 23 Septemba 2022, askofu mkuu atakutana na taasisi na jumuiya mahalia. Awali ya yote, tarehe 19 Septemba amekutana na rais wa Jamhuri ya Indonesia Bwana Jose Ramos Horta mwenye tuzo ya Nobel ya amani 1996. Baadaye ilifuata hatua ya uzinduzi wa kituo cha udugu wa kibinadamu huko Timor Leste kwa ajili ya amani ulimwenguni inayouishwa na hati kuhusu udugu wa kibinadamu iliyotiwa saini na Papa Francisco na Imamu Mkuu wa Al-Azhar Ahmad Ali Tayeb huko Abu Dhabi mnamo 2019. Tarehe 20 Septemba 2022 umefanyika mkutano kuhusu udugu wa kibinadamu katika Chuo Kikuu Katoliki cha Timor Leste ambapo Askofu Mkuu Pena Parra ametoa hotuba yake na mchana akazindua makao ya ubalozi wa kitume. Jumatano tarehe 21 Septemba, askofu mkuu atatembelea kituo cha kutunza watoto maskini kinachoendeshwa na watawa wa Kanosiani huko Balide, seminari ya majimbo ya Mtakatifu Petro na Paulo, makaburi ya Msalaba Mtakatifu na maktaba na jumba la makumbusho huko Timor Leste. Alhamisi 22 Septemba itakuwa siku ya kukutana na Waziri Mkuu Taur Matan Ruak, vilevile kuadhimisha misa katika kanisa kuu la Dili, ikifuatiwa na ziara ya kutembelea mnara uliowekwa kwa ukumbusho wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili huko Tasi Tolu, mahali ambapo mnamo tarehe 12 Oktoba 1989 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliadhimisha misa wakati nchi ilikuwa bado chini ya Indonesia. Na siku ya mwisho tarehe 23 Septemba 2022, Askofu Mkuu Edgar Pena Parra atakutana na rais wa bunge la taifa. Nchi hiyo iliyokuwa koloni la Ureno hadi 1973 na kisha kutawaliwa na Indonesia, Timor Mashariki ilipata uhuru mnamo mwaka 2002 baada ya miaka mingi ya vurugu na mapigano. Mwaka 1996 pamoja na Jose Ramos Horta aliyepata kuwa rais wa nchi hiyo kuanzia mwaka 2007 hadi 2012 na kisha mwaka 2022 Askofu Carlos Filipe Belo aliyekuwa msimamizi wa kitume wa Dili pia alitunukiwa nishani ya amani ya Nobel.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco daima ameonyesha upendo na mshikamano wake wa udugu wa kibinadamu na mapadi wazee na wagonjwa. Hawa ni mapadi ambao wengine wamechoka na kudhohofu kwa afya mbaya na changamoto za maisha. Kuna baadhi yao wametumbukia katika mateso na mahangaiko makubwa ya ndani kutokana na huduma yao kwa familia ya Mungu. Licha ya mambo yote hayo, Baba Mtakatifu anasema mapadi wanaendelea kuandika kurasa za maisha na utume wa kipadi sehemu mbalimbali za dunia. Baba Mtakatifu anapenda kuwashukuru na kuwatia moyo mapadi wote wakitambua kwamba wao kwa hakika ni marafiki wapendwa wa Kristo Yesu katika maisha na utume wao. Baba Mtakatifu anasema kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale, ameyaona mateso na mahangaiko ya watu wake. Anasema haachi kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mapadi, akiwakumbuka katika sala zake. Anataka kuwafariji wote katika nyoyo zao ili hatimaye waweze kuimba ukuu na utukufu wa Mungu katika maisha na utume wao. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, hivi karibuni Baba Mtakatifu Francisco ameungana na wakleri kutoka Lombardia kaskazini mwa Italia katika maadhimisho ya siku ya 8 ya mapadri wazee na wagonjwa. Huo ni ushuhuda wa udugu unaopata chimbuko lake katika daraja takatifu ya upadre. Ni siku ya upendo na mshikamano katika sala na udugu wa kikuhani kama njia ya kuwaenzi mapadri wazee na wagonjwa ambao wamejisadaka sana kwa ajili ya maisha na utume wa Kanisa. Askofu Antonio Napoleoni wa jimbo Katoliki la Cremona nchini Italia ndiye aliyeongoza ibada ya misa takatifu iliyoadhimishwa kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Caravaggio. Hili ni tukio ambalo limeandaliwa na Unitas Lombardia. Baba Mtakatifu katika ujumbe wake amewakumbusha mapadi wazee na wagonjwa kwamba hata kama kimwili wanaonekana kuwa ni dhaifu, lakini bado wanatekeleza dhamana na utume wao wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu kwa sala na sadaka yao, kwa kusikiliza pamoja na majitoleo ya mateso na mahangaiko yao kimwili kama sadaka safi na yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya majimbo na mashirika yao. Kwa namna ya pekee kabisa, Baba Mtakatifu anawapongeza mapadri wazee na ambao kwa sasa uzee huu unaandamana na magonjwa. Huu ni ushuhuda wa upendo mwaminifu kwa Mungu na kwa kanisa, ni kielelezo cha kutangaza na kushuhudia Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo katika hali ya ukimya, kumbukumbu hai na msingi thabiti wa ujenzi wa kanisa la Kristo Yesu kwa siku za mbeleni. Katika uzee na changamoto za magonjwa, kamwe wasikate tamaa na kudhani kwamba hawana tena thamani mbele ya Mwenyezi Mungu na kanisa lake, bali huu ni wakati wa kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano na mapadri vijana ili kuondokana na tabia, utamaduni na utandawazi usiojali wala kuguswa na mahangaiko ya wengine. Huu ndio utamaduni wa kutupa. Kwa mapadri wazee na wagonjwa, huu ni muda wa sala, sadaka na tafakari ya kina ya neno la Mungu. Kwa wale ambao bado wana nguvu, wanaweza kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kusikiliza na kuwaungamisha waamini wanaokimbilia huruma, msamaha na upendo wa Mungu katika maisha yao. Wawe mashuhuda wa historia ya huruma na upendo wa Mungu katika maisha na utume wao. Baba Mtakatifu anawashukuru watu wote wa Mungu na kwa namna ya pekee Unitas Lombardia, yaani umoja wa kitaifa wa wasafirishaji wa wagonjwa huko Lourdes na kwenye madhabahu kimataifa. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Unitas ni juhudi zilizoanzishwa kunako mwaka 1903 na Giovanni Battista Tomasi wakati alipokuwa anakaribia kukata tamaa ya maisha kutokana na kuandamwa mno na magonjwa. Aliamua kufanya hija ya maisha ya kiroho mjini Lourdes nchini Ufaransa. Hapo ndipo alipoonja matendo makuu ya Mungu katika maisha yake. Kwa maombezi ya Bikira Maria wa Lourdes akaongoka na hivyo kufanikiwa kuguswa na kweli za maisha ya Kikristo. Aliporudi nchini Italia akaandika katiba ya Unitas, na huo ndio ukawa ni mwanzo wa Unitas kuanza kuenea kwa kasi ya ajabu nchini Italia. Hiki ni kielelezo makini cha ushuhuda wa imani tendaji katika matendo ya huruma yanayojionyesha katika parokia na majimbo mengi nchini Italia. Hii ni changamoto ya kuhakikisha kwamba watu wanatumia vyema rasilimali muda waliokirimiwa na Mwenyezi Mungu ili kufurahia nafasi ya kukutana na jirani na hatimaye kuweza kuganga na kuponya kirusi cha kudhani kwamba mtu peke yake anaweza kujitegemea na kujitosheleza. Katika kimya kikuu, watu wengi wamenyanyua nyuso zao kuelekea mbinguni. Kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu, hii inaweza kuwa ni fursa ya utakaso hata kwa mapadri. Hakuna sababu ya kuogopa mateso, kwani Kristo Yesu anaubeba msalaba pamoja nao. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Uingereza imetoa heshima kubwa katika mchakato mzima wa kumsindikiza Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza katika usingizi wa amani. Hili limekuwa ni tukio la kipekee sana kushuhudiwa na mamilioni ya watu kwa njia ya vyombo vya mawasiliano na mitandao mbalimbali ya kijamii. Uingereza imeonyesha ulinzi na usalama wa hali ya juu kabisa, amani na utulivu wakati wote wa kuaga, kusindikiza na hatimaye mazishi yake. Watu wa Mungu wameshuhudia ibada, uchaji na heshima kwa Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza kwa kutambua mchango wake katika ustawi, maendeleo na mafao ya wananchi wa Uingereza na Jumuiya ya Madola katika ujumla wake.
Kimya kikuu kilitawala kabla ya ibada ya misa takatifu. Mara mlio wa kengele ulisikika mara 96 kila dakika ya kuashiria miaka 96 ya maisha ya Malkia Elizabeth wa Pili na hatimaye kuagwa Jumatatu tarehe 19 Septemba 2022 katika kanisa la Westminster Abbey jijini London. Hii ni ibada ambayo imehudhuriwa na waamini 2000 wakiwemo wakuu wa nchi na serikali takriban 500 kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Askofu Mkuu Justin Welby wa jimbo kuu la Canterbury, ambaye pia ni kiongozi mkuu wa kanisa la Anglikani, katika mahubiri yake amesema Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza alisadaka maisha yake kwa ajili ya huduma kwa taifa la Uingereza na Jumuiya ya Madola katika ujumla wake kwa kipindi cha miaka 70. Hakuwa kiongozi mwenye uchu wa madaraka, lakini akabahatika kupewa madaraka haya makubwa kunako mwaka 1953. Ni kiongozi aliyekuwa na imani, matumaini na mapendo thabiti kwa Kristo Yesu na mama yake Bikira Maria. Daima alijitahidi kuongozwa na huduma kwa watu wa Mungu sanjari na kutekeleza majukumu yake. Ni kiongozi ambaye amejitahidi kumfuasa Kristo Yesu ambaye ni njia, ukweli na uzima. Kristo Yesu aliyekuja kuhudumia na kuyatoa maisha yake ili yawe fidia kwa wengi. Watu wanaopenda na kuthamini kutoa huduma kwa jirani zao ni wachache sana katika medani mbalimbali za maisha. Watu wenye uchu wa mali na madaraka watatawala, lakini hawatakumbukwa sana, tofauti kabisa na watu wanaojisadaka kwa ajili ya huduma kwa Mungu na jirani. Machungu na masikitiko makubwa kutoka ndani na nje ya Uingereza ni kielelezo makini cha sadaka ya maisha iliyomwilishwa katika huduma. Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza sasa anapumzika kwenye usingizi wa amani. Alikuwa ni mama mwenye furaha aliyejitahidi kuwa karibu na watu wake kiasi cha kugusa maisha ya wananchi wengi Uingereza na kwenye Jumuiya ya Madola. Ibada hii ilikuwa ni maalumu kwa ajili ya kuungana na familia, ndugu, jamaa na watu wote wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Imekuwa ni siku ya kuonesha mshikamano wa upendo wa kidogo na wale ambao hivi karibuni wamepoteza wapendwa wao kutokana na kifo. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo apende kuwagusa na kuwaponya na hatimaye aweze kuwakirimia furaha na maisha tele. Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza alikuwa ni kiongozi mwenye imani, matumaini na mapendo thabiti. Kwa hakika, anasema Askofu Mkuu Welby, tutaonana naye tena katika ufufuko wa wafu, maisha na uzima wa milele, siku ile Kristo Yesu atakapokuja kuwahukumu wazima na wafu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea yale yaliyojiri kwa muhtasari katika mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza ni mtoto wa mkulima marehemu mtarajiwa Padri Richard Mjigwa.
Namnamna mpendwa msikilizaji wa Radio Vatikani, ndipo tumefikia mwisho wa habari zetu za leo tulizokuandalia. Kwa niaba ya Padre Richard Mjigwa ni Angella Rwezaula akikuaga. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Kristus.
Bwana ni mwema na